Hakuna maana ya ukarimu ikiwa ukarimu huo unaonyeshwa nje, unafanyika kwa watu wa nje, lakini familia yako hauifanyii ukarimu. Hakuna maana ya upole ikiwa unawafanyia watu wa nje, lakini familia yako hauipi upole huo. Hakuna maana ya maneno mazuri ikiwa maneno mazuri hayo unayatoa nje, lakini familia yako hauipi maneno yaliyokuwa mazuri. Kama wewe ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama mfuasi ambaye unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakikisha unamthamini mke wako, unamjali mke wako, unawapenda watoto wako na kuwathamini watoto wako, lakini pia unawajali na kuwathamini wazazi wako na kuwaangalia ndugu zako. Huu ndio Uislamu ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kuufundisha. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ubora wake utaanzia katika familia yake. Hata mimi ni mbora, lakini ubora wangu umeanzia katika familia yangu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika majambo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.